Supastaa wa soka Cristiano Ronaldo anakabiliwa na kesi ya kujibu yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1. Kesi hiyo iliwasilishwa katika mahakama ya wilaya huko Florida nchini Marekani inadaiwa Cristiano Ronaldo anatuhumiwa kwa kutangaza biashara ya ubadilishanaji wa sarafu ya kidigitali. Kesi hiyo imewasilishwa mahakamani Novemba 27, Ronaldo akituhumiwa kwa kutangaza dhamana ambazo hazijasajiliwa na kujihusisha na udanganyifu kwa kushirikiana na Binance. Walalamikaji wamesema wamepata hasara kutokana na uhamasishaji wa Ronaldo na wanataka kulipwa fidia kiasi kinachozidi dola bilioni 1. Shida hii ya kisheria inatokana na ushirikiano wa miaka mingi wa Ronaldo na Binance walioingiza katikati ya mwaka 2022 ili kutangaza sarafu hizo maarufu kama NFTs. BBC imewasiliana na kampuni ya usimamizi ya Ronaldo na Binance ili kusikia maoni yao, lakini hawana tamko wala maoni yoyote kutoka kwenye timu ya Ronaldo na wanasheria wake.